Allah. Hakusema hivyo, bali akasema la'allakum tattaqun. Kuogopa nini? Kuogopa chenye kuogopewa, chochote kile ambacho kama si kizuri. Maasi utakuwa wayaogopa, fitna utakuwa utakaa kando, ghiba utakaa kando, namima utakaa kando, alkidhib utakaa kando, uongo utakaa kando, kuapa utakaa kando, kuangalia kwa haramu utakaa kando. La'allakum tattaqun. Leo ni Jumaa ya kwanza baada ya kumaliza mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu akatuambia walitukmilu liddata walitukabbiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Lengo na madhumuni baada ya aya ni kukamilisha idda. Walitukabbiru llaha ala ma hadakum, ili kisha mumkabirishe Allah, muadhimishe Allah subhanahu wa ta'ala, muenzi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kufanya nini? Kwa kuwa sisi tutakapokuona chochote tutamuona Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko kitu hicho. Tumeona khadaa fulani nde la Allahu akbar, Allahu a'zam, Allahu ajal, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atanihesabu kwa dhambi kama hii. Nimepita njiani, wenzangu wamejihadaa, twende sehemu fulani. Allahu akbar, walitukabiru llaha ala ma hadakum. Shaitani ameanza kunighuri, kwa sababu ukitoka katika mwezi wa Ramadhani, yule shaitani huwa ana hamumu sana ya kukutia katika sehemu ya maanake, kama ana machungu ya mwezi mzima ametiwa minyororo, akiatiliwa tu kwanza ataka kumaliza watu haraka haraka. Na ndio maana utajiona wewe, mimi nimemaliza Ramadhani jana, sijamaliza vizuri, tayari nimeingia katika makosa kama haya. Ni kwa sababu shaitani ana hamumu sana. Ni kama wale mbuzi ambao kwamba waliofungwa katika zizi, waonaje wakiatiliwa huku wanajaa, watatoka vipi katika lile zizi? Kisha ni mbuzi, lakini ukipiga mfano wa majibwa, ukipiga mfano wa masimba, ukipiga mfano wa wanyama wenye kuwa na njaa, halafu kwa wewe wazunguka zunguka, utabakishwa. Basi walitukabiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Tumshukuruni Mwenyezi Mungu kwa kuwa yeye ametupatia nafasi ya kufanya kupatikana taghyir katika mwezi wa Ramadhani. Leo ni wangapi ambao kwamba hawakupata mwezi wa Ramadhani? Wangapi wamepata mwezi wa Ramadhani walikuwa ni wagonjwa? Wangapi wamepata mwezi wa Ramadhani wala hawakuwa ni wagonjwa wala hawakuwa na dharura na hawakupata kufunga wala kuja misikitini? Mimi na wewe tumepata nafasi ya kwenda msikitini, tumefunga, tumesoma walau safahati kwenye Qur'an. Je, hizi zote hazifai au hazina haki ya kushukuriwa? Naam, tufaa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumefunga siku 30, hatukosa hata siku moja, alhamdulillah. Tumekwenda tarawehe, tumekosa ahyanan, alhamdulillah. Tumesoma Qur'ani, alhamdulillah. Wala'allakum tashkurun. Twafaa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa yeye ametupatia nafasi ya taghyir. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Ukiwa wewe utamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kichache alichokupatia, basi Mwenyezi Mungu atakuzidishia. Wewe mshukuru, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu tukushukuru, umetupatia mwezi wa Ramadhani, imepatikana taghyiri, basi Mwenyezi Mungu atakuongezea hidayah. Maanake shukrani na fadhila kutokamana.
Wamshukuru Mwenyezi Mungu amekupatia pesa, Mwenyezi Mungu atakuongezea pesa. Wamshukuru Mwenyezi Mungu amekupatia hidayah, Mungu atakuongezea hidayah. Wamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuokoa kutokamana na madhambi na shida na hatari, Mwenyezi Mungu atakuokoa zaidi. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Nasallallahu al-afiyata salama. Ashukru sarfu al-abdi jami' ma an'ama Allahu alayhi fima khuliqa li ajlihi. Shukr ni kumshukuru Mwenyezi Mungu katika kila kitu ulichopatiwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukikisarifu kile kitu ulichopatiwa na Mungu katika kilichoumbiwa nacho kwa ajili yake. Umpatiwa macho wewe, wa shukru al-ainaini al-bukau, wa shukru al-yadaini al-ata'u, wa shukru al-qalbi ar-ridha wat-taslim bil-qada, wa shukru al-udhnaini al-isgha'u. Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa macho yako ni kulia, albukaa.
Kulia lillahi subhanahu wa ta'ala na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mkono wako, al-ata, kutoa. Leo ndio maana katika madrasa ya Ramadhan kufundisha zakatul fitri, wa shukru al-ainaini al-bukaa wa shukru al-udhnaini al-isgha, shukuru ya masikizi yako ni kusikiliza mazuri. Alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wa shukru al-qalbi ar-ridha wat-taslim bil-qada, kuridhika na qadha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tumetoka katika mwezi wa Ramadhani, tumeingia katika mwezi wa Shawwali, na lau nikauliza ni mwezi upi wa tisa katika miezi, wengi wetu watatuambia ni mwezi wa Septemba. Urongo kweli? Lakini mwezi wa tisa ni mwezi wa Ramadhani. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia mwezi wa Ramadhani ndio ukawa mwezi wa tisa? Ukijiuliza vizuri utakuja ukapata kitu kinaitwa tashabuh. Kuna mfanano, kuna ishara, kuna siri ya kuonesha ya kuwa mwezi wa tisa ni mwezi ambao kwamba mwanamke huwa amebeba mimba miezi tisa. Anapozaliwa mtoto huzaliwa baada ya kukamilika miezi tisa, na mtoto akizaliwa baada ya miezi tisa huzaliwa kijana mpya kabisa, kijana ambaye kwamba hana madhambi, kijana ambaye kwamba hana jambo lolote, anakuja na safhatun bayda, anakuja na tai mpya kabisa. Ni kama ishara ya kuonesha ya kuwa sisi tumemaliza mwezi wa Ramadhani, Mungu kajalia mwezi huu mwezi wa tisa. Ukitoka katika mwezi wa Ramadhani, kaannaka qad kharajta fi yawmin waladatka ummuka, ni kana kwamba wewe umezaliwa upya katika miezi tisa. Na ndio maana Mtume sallallahu rabbi wasalamu alayhi akasema katika hadithi, man sama wa qama ramadana imanan wa ihtisaban kharaja min Ramadan kayawmi waladathu ummuhu. Salawatu rabbi wasalamu alayhi. Hadithi hii utaipata kwenye kitabu cha Targhib na Tarhib. Naam, kina dhoof ya hadithi, lakini katika fadail al-a'mal yu'malu bihi. Na hapa huwa watu wachanganyikiwa sana katika swala la hadithi dhaifu. Dhaifu, hadithi dhaifu. Sasa hadithi dhaifu ni nini? Mambo yetu mengi 90% of our imal zitatokamana katika hadithi dhaifu. Hata hizi i'tidali zetu tunaponyanyua mikono sema Allahu liman hamda rabbana, hizi a'mal rafu ayadi wadhammi, kuinua mikono na kufunga, zimepokea katika hadithi dhaifu. Twazipokea, twazifanyia kazi kwa sababu zinao fadhail, wanazuoni wametusisitiza. Na ndio maana utamwona al-Imam Ahmad bin Hanbal kwenye kitabu chake hadithi zake 90% ni dhaifu. Kama ana hadithi 190,000 ni hadithi dhaifu. Kama ana hadithi 1000, hadithi 900 ni dhaifu, 90%. Na hakuna imamu ambaye kwamba hakutumia hadithi dhaifu, pengine Imam Muslim, pengine, lakini kuna imamu zaidi ya Imam Bukhari. Al-Imam al-Bukhari ana kitabu cha Sahihi Bukhari, alafu ana kitabu cha Adab al-Mufrad, Adabiyat. Ndani ya kitabu kama hichi kuna hadithi dhaifu tele. Ndio maana Al-Albani akatunga kitabu cha Sahihi Adab al-Mufrad kana kumrekebisha Al-Imam al-Bukhari. Allahu akbar. Bu'da al-mashriqaini fa bi'sa al-qarin aina tara min ath-thuriyya. Iwapi Imam Bukhari na Sheikh Albani? Sheikh Al-Albani ana kitabu kaangalie, aandika Sahihi Adab al-Mufrad kana kumsahihisha al-Imam al-Bukhari kuwa wewe kitabu chako cha Adab al-Mufrad ndani kuna hadithi dhaifu. Imam Bukhari alijua mimi na kitabu changu na kiita Sahihi Bukhari, kwa sababu Imam Bukhari amehifadhi hadithi 500,000. Nenda kaangalie Sahihi Bukhari kuna hadithi hata 10,000. Sasa 99% of hadithi zake Bukhari sio 90%, 99%, kwa sababu ukitoa 10,000 katika 500,000 ni pointi ngapi hizo? Na hizo 10,000 maal mukarrarati, ukienda katika kubaki 7,000, ukienda huenda mpaka ikabaki 5,000. Sasa ndio maana Imam Bukhari ana kitabu cha Tarikhi Kabir, Tarikhi Saghir, ana vitabu tele, kimoja pekee ni sahihi sahihi. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapo, usije ukasikia dhaifu tu iko kwenye bin, na yeye ajitupa kwenye bin, hajafahamu. Hakuna mwanachuoni ambaye kwamba hajatumia hadithi dhaifu. Tutatoa challenge, turudi katika mazungumzo yetu, wasitutoe katika mazungumzo yetu, lakini mara nyingine shay shay yudhkaru.
Mwezi wa tisa ni mwezi wa Shawwal, mwezi wa Ramadhani. Ukitoka katika mwezi wa Ramadhani kana kwamba wewe umezaliwa mpya. Kwa hiyo je, tumezaliwa wapya sisi ama tumekuwa kabla ya Ramadhani hali zetu twafaa tuwe tumezaliwa upya? Na mwezi wa Ramadhani ukimalizika ni Idi. Maana yake, maana ya Idi ni kusherehekea kuwa wewe umesafishwa. Laysa al-eidu liman labisa al-jadid, innama al-eidu liman khafa yawma al-wa'id. Laysa al-eidu liman labisa al-jadid, innama al-eidu liman ta'atuhu tazid. Laysa al-eidu liman tajammala bil malbusi wal markubi, innama al-eidu liman ghufirat lahu dhunub. Si idi ya yule mtu ambaye kwamba amejipamba na mavazi na magari mazuri, lakini idi ya hakika ni yule ambaye kwamba amesamehewa madhambi yake. Mwenyezi Mungu atujalie katika waliosamehewa madhambi yetu. Jambo la tatu, unajua mgeni anapokuja, juzi nimekuja hapa, wala si mgeni, lakini kwa kuwa muda mrefu sijaja, tumechukua baadhi dhikrayati za picha. Ni nini tukumbukane? Mumekwenda majumbani siku ya Idi mkapiga picha, urongo kweli? Pengine hamujaonana baadhi yenu kwa mwaka. Baada ya Idi pia tumepiga picha, ama sio? Lengo na madhumuni, kwa sababu ni wakati ambao kwamba wakati kama ule haujulikani utakuja tena ama hauji. Na kawaida mgeni anapokuja kabla ya kuondoka huacha athar nyumbani, pengine ameacha zawadi ameondoka, lakini kuna zawadi kwa nyumbani. Mara nyingine amekosa kitu chochote cha kuacha, utatokaje bwana? Hebu tupige picha, angalau kuna athari hapa nyumbani. Hujui utarudi tena urudi tena. Sasa mwezi wa Ramadhani ni mgeni, umeacha athari gani kati yetu sisi? Hujaambiwa wewe kuwa mtu malaikiyun, hakuna anayekuwa malaika. Mtume sasa atuambia inna likulli amalin shirratun wa inna likulli shirratin madha fatratun faman kanat fatratuhu ila sunnati faqad ihtada wa man kana fitratuhu ila ghairi dhalik faqad halak. Mtume sallallahu alaihi wasallam alayhi atuambia hakika katika kila amali kuna shirratun, kuna wakati mtu huwa qimmatun fil ibada au qimmatun fi saada wa himmatun fil ibada. Wewe ukawapaa tu wasoma tu wafanya tu wasali tarawih watoa, hii ni shirratun fil amal, kupaa. Wa inna likulli amal wa inna likulli shirratin fatra, hakika katika kupaa katika amali kuna wakati utateremka wewe. Lakini Mtume akatupatia akatuambia kule kupanda sana sio muhimu, muhimu huku ukishuka utashukia wapi? Wa inna likulli shirratin fatra, hakika katika kila himma, katika kila kupanda, katika kila kufanya kuna futuru, kuna kuchoka, kuna uvivu unakuja, kuna wakati unakuwa na khumuli. Fatra. Faman kanat fatratuhu ila sunnati faqad ihtada, yoyote atakayekuwa kule kutoka kwake atateremka katika faradhi, ametoka amekwenda kwenye qiyamul layli ya rakaa 10 kusonza, lakini alipoteremka tu ameteremka katika sunna ya Mtume, yani tawazun, kwa kuwa yeye asali sala zake za faradhi, asali sunna mbili tatu, hasali tena rakaa 100, hasali tena tarawih rakaa 20, lakini baada al-isha ana witri rakaa zake tatu, kabla alfajiri kuna rakaa 2, kabla dukhuli alwaqt ana rakaa 2 qiyam layl walau rak'atayn. Huyu mtu huyu ndiye amekwenda katika safara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kwenda katika sunna ya Mtume. Waman kanat fatratuhu ila ghairi dhalik, yule atakayekuwa kule kutoka kwake imempeleka sehemu sio, basi ajue huyo mtu faqad halak, yani mtu amekwenda kwenye qimma fil ibada, akawa yafanya ibada Ramadhani kimalizika yeye haonekani msikitini ghafla, basi hata dhuhuri haonekani, haonekani, alfajiri haonekani, imekuwaje? Amerudi maskani. Nasallallahu alaihi wasallam. Huyo Ramadhani haikumfaa. Sasa moja katika athari za Ramadhani ni wewe katika taghyir baina nafsika, bainaka wa baina dhati, wewe mwenyewe na dhati yako, wewe mwenyewe anta maa khaliqika, wewe na Mwenyezi Mungu wako, anta maa alkhalqi, wewe na viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Athari tatu hizi lazima utafute ziko wapi.
Je, wewe unao wakati wako wewe mwenyewe tu kujipigia hesabu, hasibu anfusakum kabla tuhasabu. Mimi Ramadhani jana, mwezi wa jana ilikuwa tunakula Idi, mjomba wangu akasema hata tujue hatuoni haya sisi. Jana tukiona tukiogopa kula, leo twala tuangaliana, huyu mpatia juisi, huyu mpatia mkate, hatuoni haya. Lakini ni sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulicheka sana, lakini nataka kuzungumza ni kuwa baada ya Ramadhani sasa piga hesabu. Jana mimi Ramadhani nilisali msikitini sala zangu tano zote, kasema tarehe hii Idi ya tatu nimefanya nini? Idi ya saba hii, Idi haijamalizika imekuwaje? Hapo taka wewe ujiangalie sasa, ndio ile kujipiga muhasaba nafsia dhatia peke yako. Mimi na Mwenyezi Mungu nilikuwa mimi kwenye sala mara nyingine natoka machozi, yani na concentrate, lakini sasa naingia kwenye sala fikra iko nje. An ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wewe na watu, muamala wako uko wapi na watu? Wewe na watu ni nini? Kwa sababu wewe nafsi yako moja katika hilo, maanake hivi vifungu vina wisa ya kupanua, lakini kwa sababu ya wakati najaribu kufinya finya. Umemaliza mwezi wa Ramadhani, watoka katika Ramadhani waingia katika ibada. Kuna sita, kwa sababu unajua ukitaka kwenda ukiwa katika barabara huwezi ukaingia katika gear 3 au 5 mpaka uanze gear 1 2 3. Na ndio maana kabla ya mwezi wa Ramadhani kuna Rajab, mnafanyiwa istidad, sunna kufunga mwezi wa Rajab ni Muharram katika mwezi wa au sunna yani Shaaban. Ukifika mwezi wa Ramadhani tahayyu iko tayari. Ikimalizika mwezi wa Ramadhani pale unakuwa katika spidi. Mwezi fungu kumi la mwanzo wewe wazidie spidi, fungu kumi la pili hivyo hivyo. Fungu kumi la mwisho ni pale ambapo kwamba shadda mizara wa aiqadha ahla wa ahya layla, wakati ambapo kwamba unakuwa unachukua high speed ya kufanya ibada, kisha unapata nuzuli. Ndio ikawa katika mwezi wa mfungo mwanzo kuna kufunga siku sita utakapo, mwanzo, katikati, mwisho, bora ufunge ile nao ni kutoka katika gear 3 4 wateremka kama kakupa hiari, japokuwa hutopaki utaanza tena, kwa sababu kumaliza Shawwal ndio Dhulqaida. Dhulqaida ni katika mwezi ya Al-Hurumi, ni sunna kufunga. Ukimaliza hapo uende wapi? Mwezi wa Dhulhijja, ashratu al-ayyam al-awail, katikati yake kuna yawm Arafa, fa idha faraghta fansab. Sasa hiyo ni baina yako na baina yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-ikhlasu lillahi Subhanahu wa Ta'ala. Je, wafanya haya kwa sababu Mwenyezi Mungu ama wafanya kwa sababu watu wafanya? Lakini jambo la msingi sana, muamalatuka bainaka wa baina khalqillah, wewe na watu, muamala wako kwa vipi na watu? Kwa sababu wewe na Mwenyezi Mungu, Mungu atakusamehe, lakini ikiwa wewe muamala wako na watu ukawa hauko sawa, ni hatari, kwa sababu hata ukafanya toba namna gani mpaka yule mtu akusamehe. Leo ni wangapi kati yetu sisi atampiga mtu kikumbu au atamtukana mtu au atamwambia neno zito, kisha hatomwona tena yule mtu, tayari ashamtukana yule mtu, kisha haivi utapata nafasi kumwambia sorry, pengine ndio khalas yule utamwona miaka tena 10 au 1000 pengine mpaka yawm kiyama. Wangapi sisi katika tunaodereva matuktuk, magari, tunaotukana njiani bila kujua? Tahsabunahu hayyinan wa inda Allahi adhim. Muamala wetu baina yetu sisi na watu, wewe na mzazi wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alayhi, yule bwana alikuja kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, nimekuja kufanya jihadi na wewe. Akaambia wazazi wako kwa hai? Akasema naam. Ambaye umeacha vipi? Asema taraktuhuma wa huma yabkiani, nimewaacha akiwa wao walia. Akamwambia irji ilayhima wa adhikhuma kama abkaitahuma, rudi kwao ukawachekeshe kama ulivyowaliza. Leo mara ngapi sisi tunaudhi wazee wetu, hatukuwaomba msamaha wazee wetu? Namalizia na kisa kimoja, kisa ambacho kwamba nimekishuhudia mimi, sio kukiona live, lakini kimetokea katika watu ambao kwamba mimi nawajua, wala si mbali, hapa hapo Mombasa. Bwana mmoja ilifika wakati wa siku yake ya kufariki, ilifika akawa katika hali nzito sana. Yeye yasoma sura zote na kila siku yasema shahada, lakini siku hiyo ikawa yeye yasoma sura Tabaraka, amaliza, akitaka kusema shahada la ilaha illallah hawezi kusema, kila akitaka kusema shahada la ilaha illallah hawezi kusema. Imefika alasiri, aona ulimi umekuwa mzito kusema shahada la ilaha illallah. Imefika maghrib, hawezi kusema, yaona haya. Imagine wewe umekuwa huwezi kusema Allah, mfano yani, nasallallahu alaihi wasallam, ndio fahamu kuwa la'allakum tashkurun.
Pale unapopatiwa neema ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwa kuwa kile alichokupatia pia ni shukuru ambayo kwamba yahitaji ile shukuru. Na ndio maana wanazuoni akatuambia, lau tukasujudia tukaumbwa, Mwenyezi Mungu akatujalia katika kuumbwa kwetu, kuanzia siku ya kwanza kuumbwa sisi tukasujudu katika jamra, na katika jamra kama ile tukasujudu juu ya sindano, yani sindano ndio iko kwa hapa, kisha tukasujudu ndani katika ile kaa la moto kuanzia mwanzo mpaka mwisho, baada ya kutekeleza shukrani za Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi sisi hatujafanya hata even 10% katika jambo hilo? Turudi katika huyu bwana, akawa hawezi kusema la ilaha illa Allah. Ilipofika baada al-maghrib, ikawa hana budi amwite mamake. Bahati yake mamake yuko hai, akamwambia mama, nataka kuambia kitu, mimi nimeona uzito kwa, lakini wewe mamangu, mimi siwezi kutoa shahada. Kusema shahada yosema, lakini kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah hawezi. Nasallallahu alaihi salama, Mwenyezi Mungu asituoneshe. Akaambia mwanangu, kwa nini? Sasa mamangu, pengine nimekuudhi, niombee Mwenyezi Mungu, pengine ndio lahadha langu la mwisho, nilikuwa mgonjwa sana. Mamake ambaye mimi sikumbuki kama umeniudhi, basi wewe niombe msamaha. Mamake akaelekea Mwenyezi Mungu, machozi yale yakamiminika. Wallahi haikupita wakati yule bwana akaanza kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Akazitoa zile shahada kama kuzitoa zile sura alizokuwa akizisoma. Pale pale akafariki. Bwana Mwenyezi Mungu amjalie katika watu wema ya Rabbul Alamin, na amepata shahada ni katika watu wema. Ninachotaka kusema hapa ni kuwa kumbe alimuudhi mamake mpaka mamake alisahau kama alifanya nini, aliudhiwa, lakini kwa Mwenyezi Mungu lipo. Kwa hiyo leo huyu mtu amempata mamake hai akamwombea dua. Wewe wajua kama mamako atakuwa hai atakuombea dua? Kwa hiyo irji ilayhima faadhikhuma kama abkaitahuma, nenda kawachekeshe, kawafurahishe, kawapatie saada kama ulivyowaudhi. Na si wao peke yao, mtu yote ambaye kwamba umemuudhi, irji ilayhi faadhikhu kama abkaita, ndugu yako, kazini yako, unayefanya kazi na yeye, mwanao, mke wako, muamalatuka bainaka wa baina khalqillah. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbi zidna ilman warzuqna fahma waj'alna mahbubina fi qulubi ibadika a'izza fi uyuni waj'alna biha fi dunya wal akhirati mukarramina ya kathira an-nawal ya hasan al-fi'al ya qa'iman da'iman bila zawal ya mubdian bila mithal falaka alhamdu laka sharaf walaka alminnatu fi kulli hal wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie ni wale tuliopata athari ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu atujalie tuna mabadiliko katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe tumepata athari walau ni moja. Athari hiyo itatufungamanisha sisi na nini? Na mwezi wa Ramadhani utakaokuja. Lengo linalotakiwa katika mwezi wa Ramadhani, wewe uwe umetoka na athari ingalau nini? Sio wewe useme mimi nitasoma msahafu mzima kila siku, nitafunga kila siku, Mtume alikuwa hayuko hivyo. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kuwa Ramadhani iliyopita, kabla Ramadhani kuna kitu gani tusikifanye sasa nitakifanya? Pengine kusiswali jamaa alfajiri. Kuanzia mwaka huu nitaanza kufanya nini? Jambo moja tu, nitaswali msikitini alfajiri. Ramadhani iliyopita ilikuwa kabla siswali jamaa msikitini, sasa nitaanza kushika jamaa msikitini. Ramadhani iliyopita ilikuwa mimi siswali kablia subhi, sunna raka mbili zile kabla subhi siswali. Mwaka huu Ramadhani hii nitashika hivyo peke yake. Wallahi, ukiwa utafanya hivyo itakuwa umeleta mabadiliko katika maisha yako, kwa sababu tayari ilipatikana taghyir. Yani kabla Ramadhani ilikuwa kuna kitu kimoja kifanye, umeongeza haba haba hujaza nini kibaba. Usitegemee kubadilika kimalaika, lakini tegemea kubadilika kibinadamu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim jawadul karim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر. نعم، لا إله إلا الله. والشرف الدرجة على إنك لا تخلف. الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. نحمده على هذه الخيرات ونسأله كمال الثبات، ونسأله كمال الثبات، ونسأله كمال الثبات في الأخلاق والأذواق والصفات. صلاة وسلاما على سيدنا محمد سيد السادات أشراف من في الأرض والسماوات، وعلى آله وأصحابه الهداة الثقات والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الميقات. أما بعد، فيا عباد الله، إني أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قل الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلنا الله وإياكم من الفائزين، آمين يا رب العالمين. عباد الله، إني أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. ونحن قد خرجنا من شهر رمضان، شهر مبارك، شهر يجب على كل مسلم إذا خرج من هذا الشهر أن يخرج وله أثر من آثار رمضان. رمضان مدرسة تربية، مدرسة تربوية، مدرسة أخلاقية، مدرسة نتعلم فيها كيف نزكي أنفسنا، كيف نرتقي إلى الله سبحانه وتعالى. ونحن نعلم أن شهر رمضان هو الشهر التاسع من الأشهر القمرية. لماذا؟ لماذا كان هذا الشهر هو الشهر التاسع من الأشهر القمرية؟ هناك لطيفة أو نكتة أو معنى من معاني تشير إلى أن هذا الشهر كما أنه هو الشهر التاسع من الأشهر القمرية، كذلك الولد يحمل في بطن أمه 9 أشهر، فإذا ولد هذا الولد ولد ولد نقيا، ولد وله صفحة بيضاء. هذه إشارة ولطيفة إلى معنى من معاني هذا الشهر. جعل الله شهر رمضان شهر التاسع، لأنك إذا خرجت من هذا الشهر كأنك قد ولدت جديدا، كأنك قد أخرجتك أمك وولدتك أمك وليس عندك أي ذنب في صفحاتك. فنحن قد خرجنا من شهر رمضان، نسأل الله سبحانه وتعالى أن نكون قد ولدنا جديدا. فمن صام رمضان وقام رمضان خرج من رمضان كأنه كيوم ولدته أمه. هكذا جاء في مسألة الحج: من حج ولم يرفث ولم يفسق خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يغفر لنا الذنوب يا رب العالمين. ثم من خرج من شهر رمضان يتبع بعد رمضان العيد، والمعنى من أطاع الله سبحانه وتعالى اليوم الذي يليه فهو في عيد، وهكذا إذا أردت أن يكون يوم وفاتك يوم العيد يكون عمرك كلها طاعة. ولكن أهم الأشياء مما يجب علينا أن نتذكر وأن ندخل في عقولنا وأنفسنا هو ما الذي خرجنا من رمضان، ما الذي استفدنا منه، ما الأثر الذي خرجنا معه حتى يأخذنا هذا الأثر إلى رمضان آخر. أهم شيء ألا تخرج من هذا الشهر المبارك وأنت تظن تخرج وأنت ملائكي. لا، أنت إنسان تخطئ، أنت إنسان تنسى، أنت إنسان تعمل خطيئات أو تزل، ولكن الأهم أن يكون لك أثر بعد رمضان. ما هو الأثر الذي غيرك؟ ما هو الأثر الزائد بعد رمضان؟ هل لك طاعة زائدة ما قبل رمضان وبعد رمضان؟ هل لك زيارة إلى ذوي الأرحام؟ هل لك زيارة إلى الأقرباء؟ هل لك شيء تتصدق في كل جمعة ولو 5 ولو 100 ولو شيء؟ هل لك صفحة في القرآن تقرأ بعد رمضان؟ انظر وابحث في نفسك، إذا كان هناك نوع من التغيرات أو التغييرات فالحمد لله، وإلا نسأل الله العافية والسلامة. وهذه علامة من علامات الشكر، لأن الله سبحانه وتعالى قال لنا بعد أن تسلسل في آيات شهر رمضان، قال لعلكم تشكرون، لعلكم تشكرون. والشكر هو شكر العينين البكاء، وشكر اليدين العطاء، وشكر الأذنين الإصغاء، وشكر القلب الرضا والتسليم بالقضاء. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العلي العظيم. أقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه غفور رحيم جواد كريم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم نلقاه، أما بعد، فيا عباد الله إني أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. تقوى إله العالمين عز في الدنا والمرجع، فيها غنى الدارين تنل ما تشتهيه وتدعي. عباد الله، وها نحن قد انتهينا من شهر رمضان. من كان يعبد رمضان فإن رمضان قد فات، ومن كان يعبد الله فإن الله حي دائم لا يموت. شهر رمضان شهر تزكى فيه القلوب وتغفر فيه الذنوب، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن تكون لنا نصيبا من هذا الشهر وتستر فيها العيوب. الحمد لله، نشكر الله سبحانه وتعالى، ويجب علينا أن نديم هذا الشكر في ثباتنا وفي استقامتنا في الطاعة وفي العبادة. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم عليه: إن لكل عمل شرة وإن لكل شرة فترة، فمن كانت فطرته إلى الله، فمن كانت فترته إلى سنتي فقد اهتدى، ومن كانت فطرته إلى غير ذلك فقد هلك. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم من الهادين المهتدين غير ضالين ولا مضلين، آمين رب العالمين. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد واتصل في الأول بالنظر وتزخرف في الأرض بالمطر وحج حاج واعتمر ولبى وحلق ونحر وطاف بالبيت العتيق قبل الحجر. اللهم عن أصحاب رسول الله أجمعين وعن أزواج أمهات المؤمنين آمين رب العالمين. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين، اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين، اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين ولبنان، اللهم انصر إخواننا في سوريا وفي باكستان، اللهم انصر إخواننا في بنغلاديش وفي الصومال والسودان، اللهم انصر إخواننا في إيران، اللهم انصر إخواننا في أفغانستان وفي كل مكان. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، المسلمين والمسلمات، الأحياء والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمركم بثلاث وينهاكم عن ثلاث. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه يزدكم ولذكر الله أكبر وأجل وأتم، وأقم الصلاة.